Sasa dada, kuna ujumbe nimekuja nao, amenituma kakangu. Kakangu yule Kajuna, si unamjua?
Namfahamu.
E, amenituma sasa, anasema ana umri umeendaenda, nataka kuoa. Sasa kwenye kutaka kuoa ameangalia angalia, akaona wewe mstaarabu. Unajua kule kwetu huwezi kumtafuta binti mcharuko kumpeleka nyumbani kwetu, anakufukuza naye. Natakiwa tafuta binti mstaarabu mstaarabu kama wewe hivi. Kama ni uwezo wake anajitahidi, ana uwanja, amejenga nyumba, kanyumba kama tofali amejenga, hata kama hajasakafia, lakini amejenga migomba, kuna mikahawa, kwa chakula yani kitakuwepo, usiogope.
Haya. Dasifa, kwanza nakuuliza swali moja.
Eh.
Kwanza hapo umenidharau sana. Yaani umenishusha thamani kwa sababu mimi umenifananisha saizi na migomba, maparachichi, sijui kahawa. Na mimi naamini katika kitu kimoja. Thamani ya binti aliyokoka haipo kwenye mali hizo sijui.
Wewe dada usinichanganye bwana. Mimi nimekutana na mabinti wengi lakini binti yetu kisha mwambia mtu kijana na uwezo. Baba yake alikuwa anafanya kwenye MV Bukoba.
Sasa mimi hayo yote hayanihusu Dasifa. Mimi thamani ya binti aliyokoka.
Mimi bwana ananichanganya sasa. Wewe.